Fenda kila dakika.
Kila upande wa kona, mpaka watu wengine wanavunjika miguu kwenye yale makaburi kukimbia, lakini Mwenyezi Mungu kanlinda Babu Sefu. Acha masiara bro, hatari Babu Sefu.
Hatari. Labda Ras Kajole, labda tu hii story ya Bongo tutaiandalia kipengele chake, tuje kwenye story ya Bongo. Labda kwa tulipoanza kuhadisia toka mwezi wa pili mwaka huu 2024 mpaka tulipofika mwaka huu tena 2024 mwezi wa 12, nadhani leo ni tarehe 18 kitu kama hicho, au sio? Tarehe 18 mwezi wa 12 Disemba hii. Kwa hiyo tuna takribani miezi mingapi hapa?
Tokea mwezi wa 4,
Toka mwezi wa pili tumeanza kupiga story, yeah,
mwezi wa pili mpaka mwezi wa 12, yani miezi 10,
mpaka mwezi wa 12 ni miezi mingapi? 9 eh? Ni miezi 9.
miezi 9.
Ni miezi 9 toka tutoe story ya kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni ukiwa na wewe. Na pia na hichi kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni sisi tulikianza mwaka jana mwezi wa 11, lakini rasmi tulianza mwezi wa 12 mwaka jana.
Mwaka jana,
Ina maana mpaka mwaka huu tena mwezi wa 12 kimeshatimiza mwaka mmoja wa kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni.
mwaka mmoja.
Labda kwa watu ambao natufuatilia katika kipindi chetu cha Maisha Ughaibuni, story ya Ras Kajole toka alipoanza pale kuingia South Africa mpaka anaporudi Bongo South Africa, kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kujifunza kutokana na story za Ras Kajole. Bado kuna story ambazo ndani za Bongo ambazo alikuwa ndo kama hivyo, alikuwa akiishi makaburini pale, alikuwa akikaa makaburini, alikuwa akikaba, akifanya mishemishe zote tutazipata kuziona. Na kuna wale mademu wale madada wale mkikaba nao pia atakuja kuhadisia. Kuna dada mmoja nataka nilimfanyia interview yule dada ambayo mlikuwa mkikaa naye pale makaburini pale, uliniletea, unakumbuka siku zile lakini yule dada alikuwa hawezi kujielezea.
Mburini Kinondoni. Alikuletea kujielezea
Uwezi amini kwamba dada tulikaa zaidi takriban masaa 5 tunaelimishana, tunarekodi, anakuwa na sahau mara kaenda mbele karudi nyuma, kwa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikashindana naye kufanya naye rekodi, lakini huyo dada alikuwa naye Ras Kajole pia kipindi yuko makaburini pale Kinondoni wakifanya mishe zao.
interview Kinondoni.
Na dada alikuwa na story nzuri sana, alikuwa na story ya kujiuza, mwisho wa siku akaingia kwenye madawa ya kulevya, mwisho wa siku akapata ukimwi, akawa na ukimwi, mwisho wa siku akawa na ume zake hii. Yaani alikuwa na story nzuri akikuhadisia hivi, lakini ukija kwenye kurekodi kidogo anashindwa kujielezea.
Shindwa kujielezea
Kwa hiyo labda Ras Kajole, wadau wetu wamejifunza nini? Labda waulize wewe wamejifunza nini kutoka na story yako hichi cha kipindi cha maisha ambayo ulipitia wewe ya ughaibuni mpaka kurudi Bongo, mpaka Bunju wale alivyofariki pia.
maisha ya ughaibuni. Mfariki. Labda Babu Sefu watakuja kukuambia wewe wamejifunza nini. Labda watakuja kukuambia wenyewe, lakini ndo kama hivyo.
Mazingatio labda wazingatie katika jamii yetu.
Yani naomba sana wapende kuzingatia sana utu wa mtu.
Utu wa mtu.
Yani waondoe kusamini kitu,
Tuweze kuzingatia utu wa mtu.
utu wa mtu kuliko kusamini kitu, nini kitu.
Utu wa mtu kuliko kuthamini kitu. Ne, maneno mazuri hayo.
Babu Sefu, yani napenda sana kuambia hilo si.
Labda na chengine labda wakati tunaendelea, mimi nawe tulikutana vipi labda? Hebu hadisia tu kidogo, alafu
Mimi na wewe Babu Sefu tuliweza kukutana siku moja pale Mwananyamala hospitali.
Mwananyamala Hospital ambao nililetwa na nani?
Uliletwa na YC, uliletwa na Dr.
Dr. YC.
YC, tukaweza kukutana pale tukaongea Mwananyamala hospitali, na ukanambia bwana, mimi nitaanza na wewe kuku.
Mwananyamala. Na niliwahoji watu wengi siku zile pale.
Walikuwa kaja huyu kaja, wamekuja wengi tu.
Wengi sana pale.
Mwisho wake ukanambia bwana Ras Kajole, mimi nitaanza kuchukua kidogo na wewe, alafu siku nyingine tuta arrange siku nyingine.
Nyingine.
Na kuanzia pale Babu Sefu ndo nikaanza kurekodi na wewe, na nikaanza kukujua yani kwamba Babu Sefu ni mtu wa aina gani.
Aina gani?
Yani nashindwa hata kuweza kuhadisia.
Hadisia kidogo.
Umeshanielewa Babu Sefu eh? Nashindwa kuhadisia Babu Sefu.
Hadisia kwa mapenzi tuliyokupa, kukaa karibu, kukaa na nyumbani na mimi na wewe.
Naona Babu Sefu yani vitu vingine ni vitu muhimu sana Babu Sefu kwa binadamu yani. Unaweza ukamfanya binadamu Babu Sefu akatoka katika ubaya Au sio eh? Akakaa katika mazuri. Akawa na yeye pia anajaribu kuwapa watu mazuri, kuwalipa kutokana na mfano yeye alionyeshwa nyuma Babu Seif.
Mazuri.
Lakini kwa mazingira niloyaona ya watu wa Dar es Salaam, Babu Seif nimekuambia mengi tu, hata ya ndugu zangu nakaa nao ni familia, au sio eh? Lakini wako tofauti, yani watu wanazingatia sana kitu.
Tofauti.
Yani unapokuwa huna kitu wewe sio mtu. Unaelewa Babu Seif? Lakini hichi kitu kimenifundisha kwako, yani kwamba mtu anaweza akawa hana kitu na akawa ni mtu.
Kivipi yani?
Akaishi si hana kitu, lakini inawezekana akawa ni mtu kwako kwa sababu ukamthamini na yeye akajua wewe unamthamini, akaweza kuishi na wewe na yeye akaweza kujibadilisha kutoka kule alikokuwa akahamia kwengine, yani tofauti na waliokuwa wengi hawana jambo kama hilo Babu Seif.
Kwengine
Mtu hata ukimsalimia hivi anakuangalia kutoka chini mpaka juu, anaona huyu hana thamani, hana kitu, kwangu mimi hana umuhimu.
hana kitu muhimu.
Sasa Babu Seif, Mungu akupe moyo huo huo brother zangu, yani akupe moyo huo huo, kwa sababu duniani hapa tunapita tu brother.
Nashukuru. Nashukuru. Labda kuna watu wengine wanataka kujua Babu Seif amefanya vipi, yani mpaka ukawa labda upo karibu naye au nini, au kuna kitu gani ambacho wewe umevutiwa kutoka kwangu mimi ambacho labda hukukipata kwa watu wengine, marafiki, au kukipata kwa ndugu au kwa majamaa wa karibu, kuweza kupata kama ule ukaribu ambao uliokuwepo kwa hebu wazungumzie watu.
Yani Babu Seif, yani kitu kilichonivuta kwako Babu Seif ni ukarimu tu Mungu ambao amekujalia. Naweza ukaonyesha sura ya ukali ukawa mkali, lakini baadaye ukawa vile vitu vyote vimeondoka yani.
Kwisha.
Umeshanielewa Babu Seif yani? Yani ni ukarimu uliokuwa nao tu Mungu mwenyewe alokupa.
Alhamdulillah.
Yani Mungu alokupa, yani ni ukarimu tu wako. Nimekaa na wewe mara nyingi hapa Babu Seif, unaniambia unaenda Mtwara huko kuangalia watu shehe sijui nani watu wengine yani nimekuona yani ni mtu fulani, yani unajali sana watu.
Nyumbani Shehe Mangochi.
Unawajali sana watu Babu Seif. Mimi nakwambia kweli yani. Na ungekuwa uko tofauti na vile mimi wala nisingekuwepo na wewe. Yani hichi kitu nimekiona kwako Babu Seif. Sasa hichi kitu na mimi kitanifundisha sana kwa njia nilizopita. Yani kukaa nikamthamini mtu yani. Hata kama awe mkubwa especially mdogo nitamthamini kila siku kwa sababu mdogo hajaingia katika mawazo ya kujielewa.
Awe mdogo, awe mkubwa, awe maskini.
Lakini yule mkubwa aliopotea, yani mimi ndo nitataka nimthamini ili nimweke sawa, anyooke. Ajue anapokwenda anakwenda sipo, anyooke upande mwingine.
Sipo mwingine kama mimi na wewe tulivyokuwa karibu vile,
Mdogo. Mpaka tulielekezana Babu Seif, unaamua unaambia bwana Mani Kajole utapata mtaji huu huu ufanye mambo yako yani ili uweze kusimama kama we na maisha yako sio.
hivi kama wewe na vile tunavyokutreat kukaa nyumbani hapa, kula pamoja.
Tuko pamoja nyumbani hivi, nafanya hichi hivi hivi, tuko pamoja nini hivi, yani nachukulia yani niko na mtu wa familia yangu, japo kwa wajomba zangu wengi wamefariki waliokuwa pamoja na bi mkubwa wangu, au sio Babu Seif? Yani waliokuwa wananichukulia kama hivyo unavyonichukulia. Lakini sasa imenirudi, yani nimekuta Babu Seif yani kama mmoja wa wale wajomba zangu, sio? Yani siwezi kukiongea kingi Babu Seif bwana. Mimi namshukuru Mungu hapa.
Na pia tunashukuru pia kwa wadau mbalimbali ambao waliweza kuweza kumsaidia Ras Kajole kwa kuweza kufanikisha katika jambo lake la kutafuta maisha. Na alhamdulillah tunashukuru sana watu wote waliotusupport kipindi chetu hiki kuanzia mwanzo mpaka na mwisho wa Ras Kajole pia. Lakini sio mwisho wa story ya Ras Kajole. Ras Kajole atabaki kuwa ni mtu ambaye anatupigia story zingine, na Ras Kajole atakuwa na bado yupo, anaweza hata nitapokiacha hichi kipindi basi Ras Kajole naye atakuwa kama ni mtu ambaye ni miongoni mwao katika kukiendeleza kipindi hiki akishirikiana pamoja na Tyrese pia. Kwa hiyo endapo nitapoacha mimi kipindi basi cha Maisha Ughaibuni, basi atakuwepo yuko Ras Kajole, atakuwepo yuko pia na Tyrese ambao wanaweza kufanyaje kukiongoza hichi kipindi ili kuwatafuta watu wengine, waraibu wengine, ili kutoa elimu na kuwaweka karibu kama mimi ninavyokaa naye Ras Kajole.
Endeleza.
Ras Kajole kusema kweli mimi ni mtu ambaye mwenye nimekaa naye, ni mtu ambaye mwenye imani. Unapomuona hivi ukasema jamaa alikuwa ni mraibu wa madawa ya kulevya, ni mteja, ni hivi na hivi na hivi na hivi, ni mwizi. Ras Kajole wizi, tabia wizi hana.
Kabisa kabisa, tabia wizi hana, udokozi hana, kwa sababu mimi nimekaa naye home na anaweza akatoa mimi niko zangu nimelala chumbani, anaweza akaingia sitting room akapakua, au sio?
Ndio maisha yalivyo.
Akala akaondoka zake, akaingia nyumbani kwa muda wote ambao anaohitaji yeye mwenyewe. Akiwa anataka kitu basi atakwambia Bab Seif nataka kitu fulani kitu fulani, basi is okay. Kwa hiyo huyu tumeishi naye hapa nyumbani kama ndugu, kama rafiki, kama kaka yangu, kwa sababu hata kiumri unaweza kunizaa au nizai.
Sidhani ndugu, itakuwa kaka yako, unaweza ikawa kaka.
Kwani mtoto wako wa mwanzo miaka mingapi sasa hivi?
Mmemzaa sio muda mrefu Babu Seif.
Acha huyu wa Bongo, wa Cape Town, wa South Africa.
Yule wa South Africa. Bana Babu Seif wanafika 20 na kitu.
20, basi bado.
19, 18.
Lakini ungewahi kuwahi kuzaa mwanzo ungekuwa una mtoto mkubwa labda kwenye 80 hivi na 2, 83
Mbali sana.
mbali, basi huwezi kunizaa kumbe.
Mbali. Babu Seif mkubwa.
Kumbe huwezi kunizaa bado. Ungekuwa kwenye 80 unaweza kuzaa mtoto kwenye 80 hivi, 82, 83 ungeweza kunizaa.
Alikuwa kama mdogo.
Lakini tungependa kuwashukuru wadau wote ambao mmeweza kutusapoti kinamna moja ama nyingine kuhusiana na Ras Kajole pia. Story ya Ras Kajole imetufunza vitu vingi sana, imetutia moyo sana, imetupa faraja, imetuachanisha na vitu vingi sana. Kuna watu wamenipigia tumeacha pombe, kuna wengine wasema wamenipigia simu, bwana mimi Ras Kajole ameweza kuacha madawa, kwa nini mimi nisiache kuvuta sigara? Kwa nini mimi nisiache pombe? Kwa nini mimi nisiache hichi? Kwa hiyo watu wengi unamwingia anasema Ras Kajole amemfundisha vitu vingi vya South Africa. Nilikuwa tunania kwenda South Africa, lakini kwa story ya Ras Kajole mimi South Africa nimetokea kuichukia pia. Kwa hiyo watu wengi ambao wenye mtazamo mbalimbali wameweza kujifunza vitu vingi kutokana na story za Ras Kajole. Lakini story ya Ras Kajole kwa hapa tumeishia mwisho wa maisha ughaibuni. Tutapoenda sasa tutapata story ya maisha ya ndani ya Bongo ambayo alivyokuwa akiishi. Tumepata kujua Ras Kajole nani alivyokufa mpaka alivyotoka South Africa kuingia Tanzania.
Hard knock life huyo.
Vyote tumepata kupata kujua story ya Ras Kajole. Na kwa wale wengine ambao kuna vitu ambavyo vingine kidogo Ras Kajole anavyoviongelea, basi sisi tuombe msamaha, mtusamehe, kwa sababu kuna vitu vingine huwa vinamtokea yeye mwenyewe tu, anaweza akaongea kwa jazba, au sio? Akaongea lakini msiri. Hivyo ni vitu ambavyo vinatokea kwenye kupiga story pia.
Story.
Kwa hiyo vinamtokea vingine anakuwa
Sipendi, sijavipanga kuvitaja, lakini vinatokea tu vyenyewe.
kuvitaja, vinatokea na vitaja pia. Kwa hiyo muweze kutusamehe kwa hicho. Kwa leo tunaishia hapa katika kipindi chetu cha maisha ughaibuni, lakini msisahau
Maisha ughaibuni. Kusubscribe, kuchoose na kucomment.
kusubscribe pia, msisahau na kuchuzi pia. Namba zetu za simu pia ni 0713212434 na pia namba yetu ya Voda ni 0756212435. Hizo namba mnaweza mkatucheki kwenye WhatsApp, mka join na sisi pia. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa, tunasema bye bye. Kipindi chingine tutakuja na kuendelea.
Endelea.